Alikuwa anaitwa Kashai, akanipeleka pale kwake, nikamwelezea, akasema ndo Mussa.
Mm.
Mussa umetusumbua sana.
Mm.
Nani amekuweza? Nani amekushauri? Ni tunamtaka aliyekushauri.
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi sijashauriwa na mwingine zaidi ya Mungu.
Mm.
Mungu ndiye ameninasa. Ni kweli mlinitafuta sana kwa mabunduki, kwa nini, na vijana wako walinitafuta, niliwasumbua.
Mm.
Unajua mzee jinsi nilivyokuwa nawasumbua, lakini Mungu amenipata, na ndio maana hiki nimekuja kukisema.
Mm. Mhm. Hapo huko na mkurugenzi au alikuacha tu?
Niko na mkurugenzi.
Mhm.
Baada ya hapo tukamweleza kile ambacho nilikuwa nimeenda kukifanya na makusudi ya kwenda kwake.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia sawa. Akamshauri, akamwambia pia mkurugenzi kuna haja akaonwe na mkuu wa mkoa.
Mm. Mm. Mhm.
Basi mkurugenzi akasema hii ni sawa sawa, na mimi nilikuwa natamani kweli mkuu wa mkoa akafanyaje, akamuona.
Mm. Mm.
Mkuu wa mkoa alikuwa anaitwa Isa Machibya, ndio alikuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma.
Okay. Mm.
Tukaondoka pale mpaka kwa Isa Machibya kwa mara ya kwanza kunitambua.
Mhm.
Tukaongea naye, alifurahi yule Isa.
Mm.
Yule Isa ni Muislamu yule mkuu wa mkoa. Mimi naamini kwamba imani ya mtu ndiyo inampeleka mtu mbinguni.
Mm.
Wokovu, kuokoka ni kuamini kile ambacho kwamba Mungu akifanya hakuna binadamu wa kupinga.
Mm.
Aliniambia maneno makubwa sana, anasema ni kweli yeye aliyekuweza ni Mungu kwa sababu ulishindikana.
Mm. Mm. Mhm.
Akavuta drawer, akaangalia angalia, akaangalia, kumbe yuko anaangalia picha.
Mm. Mm.
Akapekua mle ndani, unaitwa nani? Mussa Chesa ndio jina langu. Akatoa, si ndio wewe?
Mm.
Akaangalia, anaangalia, akanipa mkono, akasema kijana, kwa kweli tunaamini sasa ya kwamba Mungu anaweza, na viongozi wa dini walio sahihi, ndio kauli alisema, viongozi wa dini walio sahihi wanatusaidia sisi polisi kuwarejesha watu kwa nani?
Mm. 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 Mm.
Kwa Mungu. Na huyo Mungu anayefanya watu kama ninyi mbadilike na kuacha haya matendo mliokuwa mnayafanya.
Mm. Mm.
Sali sana na waambie wengine wengi ambao wanafanya haya waache kama wewe uliofanyaje, ulivyofanya, ulivyoacha.
Ulivyoacha. Mhm.
Basi nikaondoka pale, tukaaga.
Mm.
Tulivyoaga tukaondoka, mkurugenzi akaondoka, nikapangiwa siku ya kufanyaje, ya kuleta ile mashine.
Mm. Mm. Mhm.
Nikafunga kwenye begi langu,
Ule ambao ukaitoa wewe uipeleke, sio uondoke nao mwende kana eneo lako ulioweka.
nipeleke, nikaikabidhi. Nikaikabidhi.
Mhm.
Basi kwa sababu mimi ndio nimeenda kusema, kulikuwa kuna hata haja ya kufanyaje, ya kuondoka nao, kwa sababu sio jambazi tena.
Mm. Ya kuondoka nao. Mm. Mm.
Basi baada ya hapo nikaenda nyumbani mpaka Rubona kule ambako nilikuwa nimeiweka, nikaichukua nikaifunga kwenye lailoni vizuri, nikaitumbukiza kwenye gunia, nikafunga kwenye begi langu, nikaondoka.
Mm. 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 Mm.
Niliondoka moja kwa moja kutokana na appointment ambayo alinipa Isa, Mheshimiwa Isa Machibya, mpaka ofisini kwake.
Mm. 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 Mhm.
Nikamkuta yule sekretari wake, akaniambia ndo ashaambiwa kwamba akija mtu akijitambulisha ndo Mussa, mwachie afanyaje, apite.
Mm.
Kwa hiyo nilivyojitambulisha tukamwambia ingia ndani.
Mm.
Nikaingia ndani na mtambo
Upo.
upo.
Mhm.
Na mtambo wangu ulikuwa na risasi 29.
Mm. 29.
Zingine magazine zilikuwa ziko hazijawa na risasi sawa sawa.
Mm. Mhm.
Basi no, zilikuwa zina risasi.
Mm.
Nilienda na yes, nilienda na bunduki yangu ikiwa na risasi zote, kwa sababu nilipaki kule, nilikuwa tayari nimeshapanga kuna tukio nataka kwenda kulifanya.
Magazine. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nishanunua nini risasi, nimeshaziweka kwenye zile magazine.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilienda na magazine yangu ikiwa iko furu zile magazine.
Mhm.
Nikaingia pale kwa mheshimiwa, nikamwambia mheshimiwa, ndo nimekuja kukabidhi chombo nilichokuwa nakifanyia uhalifu na ujambazi.
Mm. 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 Mhm.
Akasema sawa. Nikafungua, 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 nikatenga kwenye meza.
Mm.
Kutenga kwenye meza, nikachukua magazine, nikaipachika, ikakaa hivyo kaa, nika mkwala, si unajua ni ile mkwala eh.
Mm. Mm.
Nikavuta pupu isa, mheshimiwa akaniambia unataka kufanya nini?
Mm.
Maana kwanza mimi ndani tuko wawili.
Ah, kulikuwa mna watu wengine?
Kulikuwa hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo akaniuliza unataka kufanya nini?
Mm.
Nikamwambia mzee, nilikuwa nakuonesha ili ujue kama kitu ni kizima, kila kitu kiko sawa sawa.
Mm. Mm. Mm.
Baadaye ukisha koki ukitoa ile inakaa iko sawa sawa.
Mm.
Kwa hiyo ile risasi ilikuwa imeenda chemba ikatoka, nikapiga ikapiga patupu, yani inalia tu ta.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba ilikuwa tayari ushaiweka sawa sawa.
Mm. Mm.
Basi nikakabidhi kila kitu kwa mkuu wangu Machibya.
Mm. Mm.
Mkuu wa mkoa Machibya alinipongeza na akanionea huruma kwamba, na ndicho hichi alichoniambia, Musa, sasa utakuwa na vita, wale ndugu zako sasa ambao ulikuwa unafanya nao kazi itakuwaje?
Mm. Mm.
Kuna haja upate ulinzi kwa mazingira utakayokuwa, basi tuwe tunajua kwamba una usalama gani, lakini pia tuwe na ushirikiano wa kutosha sana juu yako na sisi na jeshi la polisi.
Mm. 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 Mhm.
Mimi nilimwambia mheshimiwa, vile mlinitafuta mkanikosa, na wale watakao kuwa wananitafuta ni binadamu, lakini yeye aliyonipata na kuniweka hapa nilipo ndio atakayesababisha kunipatia ulinzi ambao hakuna hata yeyote atakayefanyaje, atakayenipata.
Mm. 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 Mm.
Nikakabidhi ile bunduki yangu. Jeshi la polisi likafurahi sana, watu wakafurahi sana, wakaamini kwamba sasa Mussa Chesa nimebadilika.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa kitu nataka nizungumze na mtazamaji unaonitazama,
Mm.
umemsikiliza Mussa Chesa,
Mm.
na inapofuata nitakwenda kumalizia na wale watumishi wa Mungu ambao sijaenda kuwataja, nilikuwa bado sijawataja, na wale waimbaji wengine, lakini pia utakwenda kuyaona maeneo ambayo nilikuwa nafanyia kazi.
Mm. Mm.
Kama Davista atakuwa muda wake utamruhusu, kuna maeneo mengi ambayo nilipita, kadri ya Mungu atakavyokuongoza tutafika pale, ili Watanzania na watazamaji wote na ulimwengu kwa ujumla wayajue basi hata baadhi ya maeneo ambayo nilikuwepo, lakini kitu niliyokuwa nafanyia.
Mm. Mm.
Lakini huu ni ujumbe ambao unahitaji kusema kwa wale ambao wanaishi na wagonjwa waliopooza, wagonjwa walio paralyze.
Mm. Mm.
Nilisema nitatoa ofa, na ofa nayokupa hii, kama ni mganga kienyeji, najua ulikuwa umesubiria sana hiki kipengele, pengine unafikiria kwa kupitia hicho na wewe utafanya kazi, utapata dili.
Mm. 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 Mhm.
Lakini namshukuru Mungu kwamba yeye atakayesikia haya
Mm.
na kutengeneza kwamba yeye ni mganga kienyeji, kuwatengenezea watu wengine ni zilo kubwa.
Mm. Mm.
Na wewe ambaye unanisikiliza, usiende kwa mganga kienyeji kwa kuamini kwamba na ukaona yule mganga kienyeji anafanya yale ambayo ndio haya nataka kuanza kuelekeza, halafu ukafikiria kwamba utapata uponyaji.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Uponyaji utaupata kwako.
Mm.
Kama utakuwa umesahau, utakuwa kuna vitu vimekuchanganya, wewe nipigie tu nini simu basi, lakini naamini kila kitu kitakuwa kiko sawa sawa.
Mm. Yeah. Simu. Mm. Mhm.
Wachawi, hapa ndipo naanza sasa, na natamani sasa usikilize kwa makini sana.
Mm. Mhm. Mm.
Pengine sio wewe ambaye unaumwa, kuna ndugu yako anaumwa, kuna mama yako au baba yako anaumwa. Haijalishi yuko hapa Tanzania au yuko Ulaya, haijalishi, lakini ni mradi tu anafanyaje, amepooza.
Mm. Mm.
Zingatia hiki ninachokuelekeza basi, na wewe pia utakwenda kumwelekeza na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Kuna watu wamepoza kwa muda wa miaka 6, miaka 10, miaka 20, mwingine ameanza siku 3, mwingine ana miezi 6. Kwa hiyo hawa kuna vitu katika kutengeneza kulingana na siku ambazo walizougua. Kwa hiyo kitu nilichotaka kusema, naomba nianze na hasa ni bahati kubwa mno, kwa sababu tupo katika kipindi cha masika na vitendea kazi sana vinavyochanganywa na vinavyofanyikaga, kikubwa ambacho ndio hicho kinachosababisha wachawi wanichukie, na ni kasiri kadogo sana ambako yani mtu kuelewa ilikuwa ni ngumu sana, lakini ni kidogo sana. Ndio maana nasema ni bahati, kwa sababu sasa ni masika. Unachotakiwa kukifanya, kitendea kazi cha kwanza kinachotumika kwa wachawi ni maji yasiyokingwa sehemu yoyote, yani ya kuangukia kwenye nyumba halafu yawe yamekingwa kwenye ndoo au yakingwe kwenye chombo chochote ambacho kitakuwakilisha wewe kupata hayo maji.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndivyo anatumia kule.
Ni maji yale ambayo kwenye mvua kuna baadhi ya nyumba za bati, kwa hiyo wameweka system kanani fulani, maji yanamwagikia pale, unakinga.
Hayo ndio maji ninayozungumzia. Usije ukafikia ni maji ya miujiza fulani. Ni uhalisi. Yaani uchawi ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa mazingira ya wewe mwenyewe ulipo. Na nadhani baada ya shuhuda hizi nadhani kuna vitu viko mbele, tutakuwa na mambo ya huduma za kuwafungua watu. Nazungumza hiki kwa sababu wewe unaelewa kwamba sasa nawaambia watazamaji kwamba baada ya ushuhuda hii nitakuwa na kazi ya kuwafungua watu live kwa njia hii ambayo nafanyaje nazungumza. Sasa tunaenda kwa hatua hii ya kwanza. Kwanza nizungumze tu kwa hao watu waliopooza ili watakuwa ni msaada mkubwa sana kwa watu wengine na watakuwa ni kielelezo kikubwa kwa wale wengine wanaoenda kupokea uponyaji wao. Hayo maji bwana yanayokingwa, tulikuwa tukingi kwa kutumia chombo chochote. Tulikuwa tunakinga kwa special ya chombo ambacho ndicho kitakachoenda kufanyikia ile kitu. Sasa sitaki kuzungumzia zile dawa ambazo tulizokuwa tunazichanganyia kwa sababu utakuwa unataka kumfanya mtu apooze.
Okay.
Sasa nazungumza vitu ambavyo vitakufanya wewe ufanye ili wewe ufunguke, Upone.
upone.
Kitu cha kwanza, wewe nunua beseni. Nunua beseni. Ukishanunua beseni jipya, alafu nunua na kikombe kipya. Ukisha au ndoo ya kuhifadhia yale manini, Yale maji.
Maji.
Jamani, naomba niseme watu wamepooza, wameenda kwa waganga, wamepoteza mamilioni ya pesa, lakini gharama itakayo kufanya kutoka hapo labda uwe hujayapata hayo maji ambayo ndio niliyokuwa nazungumzia. Lakini ukizingatia kuyapata sahihi, kila kitu kitakuwa kimekuwa sawa sawa.
Okay.
Ukishamaliza kupata hiyo beseni na hiyo ndoo au mtungi kwa wale ambao wanaweza kupata mtungi kirahisi, lakini vyote viwe ni vipya, kwa sababu na wewe unakwenda kuanza maisha mapya ambayo ulikuwa umenyang'anywa kwa hayo.
Vipya.
Utachotakiwa kukifanya sasa, hiki nachokueleza ni kuomba kama ni leo tu unaposikiza shuhuda hizi, unaponisikiza mimi, omba Mungu kesho mvua inyeshe ikukute umeshafanya maandalizi. Maana baada ya hapo tayari ukurasa utakuwa umeingia sasa, ni ukurasa mpya. Ulikuwa umeumia na wale waliokuwa wamekufanyia inawezekana mko nao jirani au uko wapi, watabaki kushangaa huyu ametoa wapi siri. Lakini ndio hiki ambacho ninachokuambia mtazamaji unayenisikiliza. Ukishamaliza kupata hivyo vitu, sasa utaandaa kitu ambacho kitafanya yale maji yatakayokuwa yanatoka mbinguni yadondokee kwenye kile chombo bila kugusa Kitu kingine, Yasiguse bati, yani usikinge yale maji kwa kutumia nini?
Yasiguse hata bati.
Bati.
Ni sawasawa wakati mvua inanyesha pale nje, labda uweke meza, alafu ile nani beseni lako liweke pale juu, kwa hiyo akifika afike moja kwa moja, au unamaanisha nini?
Kwani ushawahi kufanya vitu vya kuwapozesha watu?
Mimi nazungumza
Kwa sababu ninakosemea ndio huko huko nakwenda.
Kwa sababu nipige nini hiyo?
Sasa
Tulia bana. Mimi nimetafsiri vipi?
Kabisa. Kabisa, kwa sababu
Kama hayatakiwi kugusa bati.
Yes, Naam.
Maana uweke
Ndio maana nimeshangaa, mbona umesema kitu ambacho ndio nataka kukizungumza.
Ni vitu vya wazi ukivifikiria tu, sababu hamna option nyingine hapo.
Ni sawa. Mtu mwingine anaweza kutenga chini tu.
Hata chini hofu inaweza kaja na mchanga, umeelewa?
Ina vumbi. Wewe uko vizuri sana.
Mimi niko bright.
Sasa tumekaa pamoja.
Mimi ni mtu makini.
Ni sababu unajua kila waliotembea na Yesu, kila waliotembea na Yesu walipewa pia maarifa na ufahamu.
Amen.
Nadhani kwa kuwa na mimi kuna vitu vingi ambavyo vitafunguka kwako mwenyewe, utaona hiki ndio nasema. Naambia na watazamaji mnaonisikiliza, Davistar huyo mumkalili vizuri huyu, mumtazame vizuri kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kukifanya kwake na ambacho pia na kwake itabaki ni ushuhuda kwa watazamaji na wasikilizaji ambao mmenisikia na ambao mmekuwa mnamtazama Davistar, kwa sababu naamini na hayo ndio maombi nayoyaomba kila siku. Unajua waliotembea na Yesu walipata vitu vingi sana kwa Yesu. Walipata faida nyingi sana. Walipewa uwezo. Walitoa pepo, walifanya nini, ni vitu vingi sana ambavyo vilifanyika. Mimi sio Yesu, ila Yesu yuko ndani yangu, na kile alichokiweka kwangu lazima kiwe sababu ya wewe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama umevyoona sasa umeshaanza kwenda mbali, ambapo tayari ndiko nilikuwa naenda kusema. Sasa kwa hali halisi usiweke kitu kifupi ambacho mchanga, yani ufanye tu, yani fanya kwa kujiongeza zaidi. Mimi napozungumza kwamba pata kitu ambacho ni kirefu, hata kiwe yani hata futi hata tano, ambapo maji hata yawe na nguvu gani hawezi kuruka chini, halafu ikapanda hata kauchafu au kanini kakapanda juu ya kile chombo.
juu ya ile kichombo chako,
Na kitu kingine, kile chombo ambacho unatakiwa kukikingia pale, sikiliza kwa makini, usikioshe kwa maji yoyote.
Usikioshe Okay.
Yani kikakutwa kuna maji tayari yashaingia wapi? Mle ndani. Usioshe. Pale unapotoa dukani, hakikisha ile beseni ulopewa ni nzuri, yanakuwa na usafi, hayana vumbi, hayana nini. Kwa hiyo unapolitoa kule, lipeleke, usilioshe wala usilifutefute, yani ukakaa unalishikashika humo ndani.
wala usilifute, Kulikunguta kunguta hivi
ni sawa kwa sababu hujashika humo ndani. Nazungumza kitu ambacho, hebu tuwadhalilishe wachawi, tuwaweke wazi wachawi. Na kama kuna mchawi yupo kwenye kipengele hiki, lazima aondoke hapo. Anasema lazima aseme Mungu sasa tumekwisha. Maana Musa anaharibu nini?
Kila kitu.
Kila kitu. Na hii nazungumza, nadhani tukipata nafasi mbele pia nitapata nafasi ya kuzungumza. Hii dafsi naomba tuwe na muda, hata kama utakuwa na muda, utakuwa na muda, lakini nitakuwa na nafasi ya kuambia watu, kueleza jinsi gani unaweza kuandaa msukule, ili jinsi ya kumwandaa ndugu ambaye anategemewa kufanyika nini msukule. Sasa wewe si uko naye nyumbani, unamuona ni mgonjwa, kuna dalili gani ambazo unaona unajua kabisa hapa huyu kuna mambo yanashatengenezwa, lakini pia uweze kumsaidia. Ndio kitu ambacho nitaenda pia kufanyaje. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo bado nahitaji maombi yako, bado nahitaji ujue yaliyo mengi kupitia Musa, na kujua yaliyo mengi ni maombi yako ambayo utakwenda kuyapata. Lakini natamani kuwafikia kila mmoja. Kuna watu, unajua kuna watu hawana simu, kuna watu hawana TV, kuna watu hawana chochote kile cha kuweza kusikiliza. Sasa na ni wagonjwa pengine, watafikiwaje?
Watafikiwaje na hiki kitu? Kuna kitu nataka kukianzisha na ni mafunuo ambayo nilipewa. Injili kinaitwa Injili ya kutembea. Injili ya kukimbia, gospel running, yani ni kitu ambacho nimefikia kufanyaje? Kukifanya, ambacho hiki kitu kitawafikia watu. Na wewe mtazamaji unayosikia katika kitu sasa ambacho nakuomba kwa kushirikisha, ombea sana hii huduma ambayo inahitaji Mungu ameiweka ndani kwa sasa inataka kuanza. Kwa sababu wewe unaisikiliza kwenye simu, lakini wapo watu ambao hawana hizo simu au wana simu kwa ajili ya mawasiliano. Vile visimu vinaitwa visimu vya nani, vya kitochi, vya tochi tu, ambapo huwezi kupata hii kitu. Hawana uwezo wa kupata TV nyumbani kwake, pengine labda hata ndugu yake hajawahi kumfikia hapo, yuko kijijini. Ni mafunuo na maono ambayo nimeona kwamba ni kitu ambacho nahitaji kukifanya. Sasa nitatoa utaratibu kwa sababu nahitaji sasa wewe unayetazama kuwe na vitu ambavyo vitafanyika pia kwa wewe kwa ajili ya kufurahia pia ile huduma ambayo itakuwa inaendelea. Sasa kabla ya kuizungumzia hiyo sana, nirudi kuendelea sasa kuelekeza wale watazamaji, na natamani sasa nikitoka hapo nitaizungumzia gospel learning, lakini nisizungumze kingine kabla sijamaliza. Pengine unaweza kusahau kwa vile vitu ambavyo nitakuwa nimevizungumzia. Sasa nimesema uwe na ile beseni. Ukishamaliza kuwa beseni, uwe na ndoo au mtungi, na wenyewe usifanyeje? Usiuoshe. Yaani chochote kile utakachokitumia usifanyaje?
Usikioshe.
Usikioshe.
Hapo hujui vipi kwa umenunua beseni, labda yule mtu muuzaji aliyakuta na vumbi akafutafuta, pengine akafua, wewe hujui.
Tayari hujui.
Kwa haina shida.
Tayari hujui.
Sawa.
Kwa sababu yote aliyofanya wewe hujui. Lakini ni mazingira ya kawaida kwamba ukipata ukikuta pale yamepangwa mabeseni, usipende kuchukua beseni la pili la tatu, kwa hiyo yale yamepangana juu. Kwa hiyo lazima utakuta na uchafu. Kwa hiyo msihi tu kwa mazingira ya kawaida yule muuzaji. Naomba ili hapa akufunulie akupe lile la mbali kidogo ambalo litakuwa halina uchafu. Basi ukifika pale vile vitu,
kikombe pia kisioshwe
na kikombe, yani chochote kile ninachokuelekeza mtazamaji unanisikiliza, kisiguswe na maji. Maji ya kwanza kugusana na kile chombo ni yale maji ambayo atakuwa anayatumia mgonjwa aliyekuwa mgonjwa.
Okay.
Na hayo ndio atakuwa moja kwa moja hayajachanganywa na chochote kile. Hayo ndio maji ambayo yatafanya kile ambacho ndio hiki ninachokwenda kufanyaje kukwambia. Basi baada ya hapo ukimaliza vile vitu vifikishie pale mgonjwa. Unajua kuna mgonjwa alipo, vifikishie pale mgonjwa alipo na yeye asiviguse huyu aliyopooza. Kuna ugonjwa amefikia stage familia zimewatenga, kama amekatiwa tamaa kabisa, kama ameshaonekana yeye sio kitu, hebu msaidie huyu ambaye hajiwezi. Muweke, mnunulie hivyo vitu, gharama yake ikienda sana labda kama 4,000 mia ngapi au 5,000.
Ni rahisi ambayo kila mmoja
Ni rahisi ambayo kila mmoja ambaye anaweza akafanya. Basi ukimaliza viweke mle ndani vile vyombo, anza tu kuomba Mungu, Mungu alete nini? Mvua. Ukishamaliza, ukiona mvua imeanza kukusanyika, sasa wewe chukua kile chombo kipeleke pale kwenye nini? Kwenye mvua. Iweke pale kabla mvua haijaanza kunyesha. Kabla mvua haijaanza kunyesha, kwamba hata pale inapoanza kunyesha lile tone la kwanza, yaani pale inapoanza sasa mvua inaanza kunyesha, katika matone yote atakayoanza kunyeshea huko, pia na pale yawe yameanza kufanyaje? Kuingia kwenye kile chombo. Basi ukishafikia hatua hiyo, mvua inyeshe. Mvua ikishanyesha yapate yale maji. Sasa ni kuomba tu Mungu yale maji yawe mengi. Labda kwa wale ambao wenye wenye umri mchache kwa ugonjwa wao uliokuwa nao, muda mchache, wenye miezi labda kadhaa, labda mwezi mmoja au wiki, ndio wanaweza kuweza kufanyaje, wakipata maji hayo madogo wanaweza kuyatumia kwa hali, lakini kwa wale wenye miaka mingi.
Mm. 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 Mm.
Na kikombe ambacho unatakiwa kununua sio lazima tuwe kikombe, ni mradi kiwe ni chombo chochote cha kuchotea nini, cha kuchotea maji.
Mm. Maji. Mm.
Kwa hiyo ukiwa ni kakabakuli kani mradi iwe, lakini nakushauri
Mm.
kiwe ni chombo ambacho kinaweza kuingia kwenye nini, kwenye mtungi kirahisi au kwenye ndoo kirahisi, ambapo hutopata shida kufanyaje kuyachota yale maji na wewe bila kuyagusa.
Mm. Kirahisi. Mm. Gusa.
Kwa hiyo ndio maana nilikuwa napenda kukumbusha hilo. Sasa ukishamaliza ile mvua imenyesha, ikishanyesha ile mvua, maji yako kwenye nini, kwenye beseni.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yakishakuwepo maji kwenye beseni, yachukue yale maji yapeleke kwenye ule mtungi au kwenye ile ndoo ulioiandaa ambayo ipo. Kama mgonjwa wako yuko anakaa chumbani, ina maana ile kitu iko wapi, yale vile vyombo vyako viko wapi?
Mm.
Chumbani.
Mm.
Kamimini yale maji chumbani.
Subiri kidogo. Umeeleza vitu viwili hapo.
Naam,
Unataka ununue vitu viwili? Yaani mabeseni mawili.
beseni moja,
Sasa make umesema ukishachukua ile maji kamimine kwenye
mtungi au ndoo. Si umeshanunua ndoo?
eh.
Nilisema kuna unaweza ukanunua ndoo au ukanunua mtungi, lakini na beseni.
Ah, sasa ni vitu viwili sasa. Beseni lazima.
Beseni vitu beseni lazima.
Ah,
Beseni ndio la kukingia ndoo, kukingia nini?
maji.
Maji. Huwezi kukingia kwenye kama mtungi hivi. Ma utapata maji gani? Kama
Haya, kwa hiyo lazima ununue beseni, lakini pia lazima ununue kitu cha kuhifadhia. Kama ndoo, inategemea vyote viwe vipi.
yes, ambayo kama jipya sasa umenipata.
Kama ni ndoo, kama ni mtungi, utaratibu ni ule, visioshwe, kila kitu viwe.
Ndio maana nakazania sana ili kusudi usije ukafikia kusahau.
Mm. Mm. Mhm.
Basi ukishamaliza hiyo kitu,
Mm.
ipeleke sasa pale chumbani.
Mm.
Ukishamaliza kupeleka chumbani, kile chombo ulichomiminia beseni lile, ukishamiminia kwenye mtungi au kwenye ndoo, kile chombo ndo kitumike kuwa nini?
Mm. Mm.
Mfuniko.
Ah, kwa mfano
Umeelewa? Mhm.
beseni langu hili hapa lina maji, kikombe inakiweka humu, kiko sehemu nyingine, sijakiweka hapo.
Naam. Naam. Kikombe kiko sehemu nyingine, hujakiweka.
Haya, nimetoka hapo, beseni langu hapo nimeshakinga maji yako vizuri, nimeyashika hivi, sigusi chochote hapo, kwa mbali na yakwepa, yani hata kama na maji yasidondokee wala yapo yasinidondokee mimi.
Mm. Mm. Naam. Uyague, naam, naam. Ndio kabisa. Ehe. Yasikurukie. Mm, mm.
Taratibu naingia zangu ndani kwenye mtungi pale, kuta nishafungua tayari, basi namimina kwa umakini, namimina nikiweka pale, kwa sababu ile ndoo ilikuwa na mfuniko, ila situmii huo kufunika, natumia hii hii, nageuza hivi pap.
Mpaka kwenye mtungi au kwenye ndoo. Ehe. Wewe unashika unamimina. Ehe. Yameisha yote. Mm. Yes. Unafunika.
Mm.
Ukishafunika unachukua sasa, kama ni kabakuli au chombo chochote ambacho ulishakiandaa kwa ajili ya kuchotea yale nini, yale maji, utakiweka tena juu ya kile kinini, kile kifuniko, juu ya ile beseni ambalo uliotumia kufunikia pale.
Mm. Umekiandaa. Mm. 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 Chenyewe kinakuwa wazi au unakifunika na chenyewe?
Vyovyote vile tu, hiyo haina madhara, vyovyote vile utakiweka.
Mm. Mhm.
Baada ya hapo sasa, wewe unajua kwamba mgonjwa wako ana miaka mingapi
Mm. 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 Anaumwa.
anaumwa,
Mhm. Au miezi mingapi?
au miezi mingapi anaumwa.
Mm. Mm.
Sasa wachawi wanatengeneza mazingira ambayo kwa hali ya kawaida bila mimi kunisikiliza, ina maana ungekuwa kwenye hiyo hali muda wote, kwa sababu usingejua.
Mm. Mm.
Wanafanya ni vice versa.
Mm.
Miaka 6
Mm.
wanaiwekea mazingira ya siku 6, miaka 6.
Miaka 6. Mhm.
Kwa hiyo kama mgonjwa wako ana miaka 6, ina maana anaumwa, alishategeshewa kuiwekea ile ndani ya ile miaka 6, basi utatakiwa ukiyaweka yale maji mle ndani uziache zipite siku 6
Ana miaka 6 anaumwa. Mm. Mm. 6. Mhm.
za yale maumivu yake aliyopitia yote yale ya siku ya miaka 6, ile ya siku 6 uyagusi, kiko vile vile.
Yote. 6. Maji huyagusi. Kikombe na kila kitu kiko vile vile. Mhm.
Ile siku ya sita, siku ya saba sasa utachokifanya, na yule mgonjwa awepo mazingira yale yale ya nini, ya Chumba ni kimoja kile kile ambacho anacholala yule mgonjwa.
Chumba ni kimoja.
Kwa hiyo yeye anaruhusiwa kwenda nje kama anaweza kumsaidia chochote kile, ni mradi asihusike kufanya chochote kile, na lazima awepo mtu wa kumhudumia, sio yeye tena atafanyaje, atachota.
Okay.
Basi ukishamaliza utakaa hizo siku sita. Siku ya saba utaenda.
Siku ya saba.
Siku ya saba Utaenda kwenye yale maji yake.
kwenye maji yako pale.
Jamani, mnisikilize kwa makini. Sio dawa, hamna matunguli umeyaweka humo ndani. Nakupa ufunguo bure. Ni gharama sana niliyapata haya mambo. Ni gharama sana niliyajua haya mambo. Lakini mimi nayatoa haya bure. Bure kabisa. Na baada ya hapo sasa, ukishamaliza kuingia pale, utashika kile kikombe, usikiweke tena chini. Umekishika, utafunua ile beseni.
beseni,
Utakapofunua beseni, utakachotakiwa kukifanya, tayari hapo yuko anafanyaje? Mgonjwa amekaa tayari kwa kuhudumiwa. Utakachokifanya, usianze kuchota yale maji kabla hujamuita. Kwa mfano ni Athumani. Kwa hiyo utaita mle kwenye nini, kwenye maji yale uliyoweka, utaita kwa jina lake wakati unafanyaje? Unachota. Wakati unachota utaita kwa jina lake, Athumani.
Jina moja mawili?
Jina lake tu.
Moja.
Moja tu. Jina lake tu ambalo ndio yeye ambaye yuko pale.
Jina halisi sio la utani.
Jina, usimuite jina la utani.
Nickname.
Yaani ita jina lake kabisa ambalo ndilo jina lake unaloamini ndilo jina lake. Athumani. Unajua ana miaka 6.
Anaumwa.
Anaumwa. Ndio maana nashauri kwamba hata kale kachumba utakakokuwa umekachukua kawe ni kadogo.
Okay.
Kasiwezi kumaliza kwa sababu utatakiwa kumpa anywe mara 6 hiyo hiyo.
maji, Mara 6.
Kwa hiyo utampa kidogo kwa mara ya kwanza ndio utafanyaje? Utamwita. Kama ni miaka 6, ukieneza mara ya tatu, wewe unayemhudumia ujitahidi uwe na mtu au hata na watu, kwa sababu kila inapofika nusu tayari kuna zile roho zina yale yaliyokuwapo kwake sasa. Ndio wazo sasa, bila msuli bila nini, kwa sababu kuna nguvu ile mtu amepooza miaka mingi. Kwa hiyo sasa yale yanatoka ili irudi ile nguvu mpya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitastahili ambavyo watu watastahili watatakiwa kufanyaje? Kumsaidia pale, Kumshika.
kumshika.
Basi atakunywa mara ya kwanza kwa kumwita. Utampa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mpaka mara ngapi? Mara 6.
Mara zote anatakiwa ukimpele anywe yote.
Anywe yote amalize.
Ni lazima kijae hicho kitu.
Kile kinini kikombe, Kile kichoteo.
Kichoteo.
Sio lazima kijae. Ni mradi uhakikishe kwamba amekunywa nini yale maji, ila usichote kidogo. Na nashukuru kwa sababu unarudia. Yaani kwa mfano unapochota usifanye ile unafanya vup, unarudia ufanye tena hivi. Yaani unatafuta maji yale ya jae jae vizuri.
Mara moja.
Yaani ukishaingiza mle ndani vup, na ndio maana omba Mungu maji yawe mengi. Usipate shida ya kuchota hewa. Maana ukichota raundi hewa haina maji, tayari umeharibu kila kitu. Umeona bwana? Kwa hiyo utachotakiwa kukifanya ukishamaliza kuchota, usichote kwa kurudia ile mara vupu alafu ndio fanya tena vupu. Fanya vile alafu mpatie afanyeje? Anywe. Akishakunywa